Wakati filamu zinaanza kupata umaarufu barani Afrika, watazamaji wengi walikuwa wakiburudishwa na filamu za kimagharibi, lakini pia filamu kutoka bara la Asia. Hakukuwa na waigizaji wengi sana sokoni waliofahamika, lakini kati ya wachache tuliowafahamu, majina kama Arnold, Rambo, Van Damme na Bruce Lee hayakuwa mageni masikioni mwetu. Baadaye tulianza kuwafahamu waigizaji kama Jackie Chan. Kwa upande wa wanawake, jina Cynthia lilikuwa maarufu sana, kwani mwanamke huyu alikuwa anagawa kichapo kuliko kawaida. Alijipatia umaarufu mkubwa sana kupitia filamu za mapigano zilizotokea nchini China, na kwa kuwa yeye alikuwa mzungu katika filamu za Kiasia, basi alileta ladha tofauti. Filamu nyingi sana alizoigiza Cynthia zilirekodiwa katika miaka ya 80 na 90, lakini baadaye waigizaji wengi walianza kuvuma na mwanamke huyu akaanza kupungua katika filamu. Na moja ya maswali ambayo wapenzi wengi wa filamu zake wanajiuliza, je, Cynthia yuko wapi? Moja ya watu wanaojiuliza ni mtazamaji wangu Ru. Hivyo moja kwa moja kutoka hapa Bongo Fasta tunakuletea historia ya Cynthia, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Wanawake wengi hivi sasa wamekuwa wakijiita wapambanaji, lakini niamini mimi, ikiwa neno hili litamaanisha kupambana kwa mapigano, basi Cynthia anastahili kupewa jina hili. Kwa yeyote aliyetazama filamu zake anaelewa ninapomaanisha mwanamke huyu ni mpambanaji. Kabla sija kujibu swali lako juu ya alipo mwanamke huyu hivi sasa, napenda kwanza tumfahamu nje ya ulimwengu wa filamu. Kwa majina kamili, mwanamke huyu anaitwa Cynthia Rothrock. Alizaliwa tarehe 8 mwezi Machi mwaka 1957 huko Wilmington, Delaware nchini Marekani. Japokuwa alikulia katika jimbo la Pennsylvania, akiwa na miaka 13, umri ambao watoto wengi huanza kuonyesha nini wanapendelea zaidi, Cynthia alijua kabisa yeye anapenda masuala ya martial arts, yaani sanaa ya mapigano. Kutokana na uhakika aliokuwa nao, akaanza kufuatilia mchezo huo mapema kabisa. Baada ya kupata mafunzo, Cynthia alianza kwenda kwenye mashindano mbalimbali, na kutokana na uwezo wake, mwanamke huyu ameshinda mataji mengi sana katika michezo tofauti tofauti inayohusiana na kupigana pigana. Na tusiandikie mate, wacha nikupe rekodi zake kwa ufupi. Kati ya mwaka 1981 mpaka mwaka 1985, Cynthia alikuwa bingwa wa dunia katika michezo mbalimbali ya mapigano na michezo ya matumizi ya silaha. Lakini silaha hizi si za kuumizana kama kukatana mwilini au kupigana, bali ni kuonyesha uwezo fulani wa kuzitumia. Katika miaka hiyo alishiriki mashindano mengi sana na kushinda. Katika mashindano 32 ya forms, yani hizi ni aina mbalimbali za mapigano, alishika nafasi ya kwanza. Hebu fikiria, mtu anashika nafasi ya kwanza mfululizo kwa mashindano 32. Lakini hakuishia hapo. Katika mashindano 38 ya kutumia silaha alishinda mapambano 12. Lakini pia mwanamke huyu alikuwa akishindana katika mashindano ya wanaume katika vipengele ambavyo wakati huo wanawake walikuwa hawajakusudiwa kushindana. Huku mtaani watu wamekuwa wakijigamba na kuwatisha wengine kwa kuwa tu wana mkanda mweusi katika masuala ya mapigano, lakini Cynthia ana mikanda 7 ya rangi nyeusi, na hii aliipata kupitia uwezo wake wa kupigana staili mbalimbali, ikiwemo kutumia silaha kama mapanga na fimbo. Ili kupata mikanda hii, Cynthia alikuwa akijaribiwa na mamasta katika kila mchezo anaotaka kupewa mkanda mweusi, na alikuwa akipita bila kupingwa. Mwaka 1983 mpambanaji huyu alitokea katika jarida lililoitwa Black Belt na akapewa heshima ya kuwa mshindani wa mwaka, yani Competitor of the Year. Hivi sasa mtu kujiita mfalme haimaanishi ni mtawala. Anaweza kuwa mfalme wa muziki wa aina fulani au mfalme wa kutazama video za Bongo Fasta. Ndiyo, inawezekana. Lakini Cynthia alipokuwa katika kilele cha uigizaji alipewa jina la The Queen of Martial Arts Films, yani malkia wa filamu za martial arts. Na hii ni kwa kuwa alikuwa akifanya vizuri sana anapowekwa katika filamu hizi. Unaweza ukawa unajiuliza, mbona hatujaelezea alianzaje kuigiza? Usijali, huu ndio muda mwafaka, wacha tuingie katika kipengele hiki. Watu wengi sana tumemfahamu Cynthia kupitia filamu zake za mapigano. Ndiyo maana nimekuambia alipewa jina la malkia wa filamu za mapigano. Lakini kama ilivyo kwa waigizaji wengi wa filamu za mapigano walio na uwezo wa kweli wa kupigana, mwanamama huyu hakuanza kujifunza michezo hiyo akiwa na lengo la kuja kuwa mwigizaji. Okay, Nimesema waigizaji wenye uwezo wa kweli wa kupigana. Unaweza kujiuliza, je, kuna waigizaji wa mapigano wasio na uwezo halisi wa kupigana? Jibu ni ndio. Si kila filamu ya mapigano au kipande cha mapigano katika filamu kinamaanisha mwigizaji huyu ana uwezo wa kupigana kweli. Wapo waigizaji wengi sana wasiojua kupigana na wanaigiza filamu za mapigano, na wanachofanya ni kufuata mwongozo kutoka kwa wataalamu wa mapigano wanaoandaa staili zote za mapigano zinazoonekana katika filamu. Hivyo mwigizaji huyu hufuata stepu kama mtu anayefundishwa kucheza muziki, na pale anaposhindwa basi husaidiwa na mtu anayefahamika kama stunt double. Nadhani ushanielewa, turudi kwenye mada yetu. Mwaka 1983, Cynthia akiwa katika timu ya kuonyesha namna ya kupigana iliyomilikiwa na mtu aliyeitwa Ernie Reyes, alionekana na mmoja wa wahusika kutoka kampuni iliyoitwa Golden Harvest, kampuni kutoka Hong Kong iliyokuwa ikihusika na kutengeneza na kusambaza filamu. Walipouona uwezo wa Cynthia, walijua ni wazi lazima wamtumie. Mambo mazuri hayataki haraka. Miaka miwili ikapita na ilipofika mwaka 1985, Cynthia alisafirishwa mpaka China ambako alirekodi filamu yake ya kwanza iliyoitwa Yes Madam, ambayo aliigiza na mwanamama maarufu katika filamu za mapigano Michelle Yeoh au Michelle Khan. Filamu ilipotoka ikafanikiwa sana. Hii ikamfanya abaki Hong Kong na akapewa nafasi ya kurekodi filamu nyingine saba. Mafanikio ya filamu hizi yalimfanya Cynthia kuwa maarufu sana nchini China, na hapo alikuwa hajawahi kuigiza filamu hata moja nchini Marekani mpaka baadaye alipopata filamu iliyoitwa 24 Hours to Midnight. Mwigizaji huyu anaaminika kuwa mmoja wa waigizaji wachache sana waliopata umaarufu China kabla ya kufahamika nchini kwao. Baada ya kuingia Hollywood, Cynthia hakufanya makosa. Alianza kufanya vizuri sana katika kila filamu aliyopewa, na kila filamu aliyoigiza ilikuwa hit, yaani ilifanikiwa sana. Moja ya filamu maarufu alizoigiza ni kama No Retreat No Surrender, Guardian Angel na Honor and Glory. Cynthia alipata mafanikio makubwa sana katika filamu za mapigano kiasi kwamba akawa inspire watu kumtengeneza muhusika aliyeitwa Sonya Blade katika game la Mortal Kombat. Mwaka 2004 alionekana katika filamu iliyoitwa Extreme Fighter au Sci-Fi Fighter, kisha akatangaza kustaafu na sasa amewekeza nguvu yake kwenye madarasa binafsi ya martial arts anayoyafanya hadi leo. Japokuwa katika miaka 2010 na alionekana katika filamu moja moja, lakini muda wake mwingi aliuelekeza kwenye kufundisha watu martial arts. Akiwa na miaka 19, Cynthia aliolewa na mwalimu wake wa martial arts aliyoitwa Ernest Rothrock na walikuja kuachana baadaye, na ana mtoto wa kike anayeitwa Skylar Sophia Rothrock aliyezaliwa mwaka 1999. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.